Wa ODM Raila Odinga ameeleza kwamba rais wa zamani Uhuru Kenyatta alianzisha majadiliano na Rais William Ruto kushughulikia matatizo ya kizazi cha Gen Z katika hali ya maandamano ya hivi karibuni. Odinga alifafanua kuwa hata baada ya Kenyatta kuanzisha majadiliano hakukuwa na makubaliano ya kuunda serikali ya muungano.
Akiongea katika mazishi ya mzee Chirchir Masit, baba ya Irene Masit aliyekuwa kamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, Odinga alieleza kuwa Uhuru Kenyatta alianzisha majadiliano kushughulikia matatizo yaliyojitokeza katika maandamano ya hapo awali dhidi ya serikali.
Wananchi wameudhika, ndio naona hawa sasa vijana wamejitokeza. Na vijana wakaniambia mimi, we baba, kaa nyumbani, usitoke, umefanya ya kutosha, wache sisi tuendelee. Sasa hawa vijana sio wenda wazimu. Nataka hii maneno yatatuliwe. Hawa watu ambao wameweka pale yote hawajafanya kazi sawa sawa, ndio sababu hasira iko mingi namna hii. Na tena hawa askari yako wanatumia nguvu zaidi, wanapiga watu risasi, watu ambao hawana silaha.
Odinga alisema kuwa wakati nchi ilikuwa katika machafuko ya maandamano, Rais wa zamani Uhuru Kenyatta alimpigia simu na kumtaka akutane na Rais Ruto kutafuta suluhisho kwa masuala ya kizazi cha Gen Z. Odinga alifafanua kuwa jukumu lake lilikuwa kutafuta suluhisho la kudumu, si kuunda serikali ya muungano.
Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi, tafuta Bwana Ruto, ongea na yeye. Kenya ikichomeka hatutakuwa na nchi nyingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waliwane. William ndiye akanitafuta na mimi nikaongea na yeye wazi kabisa. Mimi unajua mambo yangu, mimi sifichagi mambo, nasema direct. Magazeti hawa wanaandika sijui nini, Raila na Ruto handshake. Hakuna handshake. Hakuna handshake.
Aidha, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi amelitaka taifa kuungana huku akikosoa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kupigia debe siasa za kikabila. Sudi amesisitiza kuwa Kenya ni kubwa kuliko mtu mmoja.
Ishachaguliwa, wacha mambo ya ukabila. Na kuna mfano nimetoa mara mingi na nitarudia hapa. Unajua, unapata viongozi wengine wanasema ati watu wetu, watu wangu. Tafadhali, ukishafika kiwango fulani, ongea kuhusu Kenya.
Kwa upande mwingine, viongozi kutoka Elgeyo Marakwet wameomba kiongozi wa ODM Raila Odinga kusaidia kurudi kwa aliyekuwa kamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Irene Masit. Sudi aliongezea kuwa Irene alitekeleza jukumu lake wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2022 na kuwa uchaguzi umekwisha, anastahili kurudi nyumbani. Abdul Samad Mahmud, Runinga ya KU.